Na tukisonga mbele mtazamaji, miradi ya maendeleo chini ya hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge nchini CDF zimeathirika pakubwa kutokana na janga la corona. Hii ni baada ya kufuatia kucheleweshwa kwa fedha za CDF kinyume na hapo awali. Robert Malala anaarifu zaidi.
Ni kauli yake mbunge Matayos Geoffrey Odanga kupitia kwa mwenyekiti wa NGCDF eneo hilo Pascal Barasa pamoja na msemaji wa mbunge huyo Pascal Wandera, ambao amesema kuwa mpangilio wa serikali kusambaza pesa za hazina hiyo umeathirika pakubwa na swala la virusi vya korona, japo wanatia bidii kupambana na hali hiyo.
Ingawa hii COVID-19 imesababisha kusimamisha miradi nyingi na kukosekana kwa kuleta pesa kutoka serikali kuu, lakini mbunge mwenyewe ana wito wa kuendelesha masomo haswa kutokea kwa msingi wa chini mpaka kwa university.
Shughuli nyingi zimeathirika kimaendeleo, lakini sisi kama constituency, Mheshimiwa Odanga amesema lazima tuendelee mahali tunaweza shikia mahali kama hapo. Kwa mfano vile hii hafla ya leo, sisi tunapeana hizi hundi na ili shule zetu, kando na hii shule ya Mondika Boys, Mheshimiwa amefanya maendeleo mengi katika shule zingine within the constituency. Kwa hivyo hii corona sisi tunaendelea nayo na tunafuata maagizo vile yanavyotakana.
Wakiongea na waandishi wa habari wakati wa kusambaza hundi kutoka kwa afisi hiyo za kutekeleza miradi ya maendeleo katika shule za msingi na upili na ubunge hilo, wamesema kuwa shule kadhaa pamoja na idara ya usalama zitanufaika na fedha hizo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 24. Aidha, Barasa amesisitiza kuwa kiasi kikubwa cha fedha hizo kitatumika kukamilisha miradi ambayo inaendelea.
Tumepeana checks jumla ya milioni 24 ambapo zinaenda kumalizia miradi ambapo zilikuwa zimeanzishwa za mashule za madarasa pamoja na administration blocks. Pamoja na hapo tumepeana pia pesa kwa hizo kumalizia miradi za Assistant Chiefs Offices na ofisi ya Assistant County Commissioner Matayos. Kwa sasa hivi tunaendelea kumalizia ile miradi ambapo zilikuwa zimeanzishwa na pesa zake zilikuwa hazijafika kufuatana na amri ya serikali kuu ambapo inataka miradi ambapo inaendelea kwanza iishe ndio tuangalie miradi mpya.
Baadhi ya wazazi wakiongozwa na mwakilishi wa wodi ya Bukhai ya Kati Milton Kasamani na Crispinas Papa wametoa changamoto kwa serikali kutumia sehemu ya pesa za COVID-19 kununua vifaa vitakavyosaidia watahiniwa wa mitihani ya kitaifa mwaka huu kuendelea na elimu wakiwa nyumbani badala ya mpango wa masomo kwenye mitandao ambao hautafaidi wanafunzi wote.
Ile issue ati watoto wasome kwa internet is just like impossible because 3/4 ya wazazi wa Busia County, ukienda kama Budalangi, they cannot access hizo vitu za internet, hizo internet whatever. Pesa iko ya mradi ya COVID-19. We want serikali itenge pesa fulani kwa sekta ya elimu. Watu wamechukua chai milioni 4, sisi huku tunaambiwa kufunge minwa na watu wengine wanakula mandazi. We are not opposing kufunga midomo, but the point is sekta ya elimu. For example, sekta ya elimu ipatiwe pesa kiwango fulani. So we kama wazazi pia we want to know kwamba sekta ya elimu inapata mgao kiwango gani. Huyu Magoha pia apewe pesa ya elimu, achukue hizo anunue laptop. Anaweza nunua simu kwa kila mwanafunzi ambayo wa class 8 na class 4 na form 4 na class 8 wanaweza patiwa kila mwanafunzi simu.
Sana sana kwa zile shule za private. Naona watoto wanaendelea na public schools zimewachwa nyuma, na mtihani ni ile ile moja. Kutakuwa na changamoto sana, watoto wako talented na nafasi ya kusonga mbele, watakosa kwenda university, watakosa kwenda form 1 kwa mashule zile walikuwa wametaka kwa sababu ya hii changamoto. Lete tu simu ambayo kazi yake itakuwa tu internet peke yake ya kusomea watoto.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kwingineko, viongozi kutoka eneo la magharibi wamependekeza kurejelewa kwa ujenzi wa mabwawa yaliyokwama kutokana na mila na desturi za zamani miongoni mwa wakazi wa magharibi. Wamesema hatua hii itasaidia kudhibiti mafuriko Magharibi, ambapo ni mojawapo.